Katika Amka na BBC asubuhi hii, baada ya siku kadhaa za majadiliano ya kuundwa kwa umoja wa kambi ya upinzani nchini Israel, hatimaye umoja huo umeundwa ukiwa na lengo la kumwondoa madarakani Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Siku ya kuwakumbuka mashahidi wa Namgongo nchini Uganda waliouawa na mfalme wa Buganda, mwaka huu ibada zake zitahudhuriwa na watu wachache kwa sababu ya COVID-19.
Sisi kama wana Masaka tumejiandaa, tuko tayari kuchukua misa kwa sababu ya imani ya watakatifu wetu. Watu kutoka nje ya Uganda hawatakuwepo kwa sababu ya COVID-19.
Mwanariadha Margaret Wambui aliyezuiwa kushiriki mashindano ya riadha mita 800 kwa wanawake kutokana na kuwa na kiwango cha juu cha homoni za kiume amehimiza kufanyika kwa mabadiliko ya sheria. Na katika gumzo hii leo tunaangazia kanuni za mavazi kwa wabunge, ikiwa ni kufuatia mbunge nchini Tanzania kutolewa nje ya kikao cha bunge kutokana na mavazi yake.
Sioni kama ako na makosa juu hata kama aliambiwa asipovaa, je, wanaume wameambiwa vile wanafaa kuvaa ama ni wanawake pekee?
Na kwanza ni habari za dunia na Fatma Abdallah.
Shukran Mubali. Vyama vya upinzani nchini Israel hatimaye vimefikia makubaliano ya kuunda serikali mpya ambayo itamaliza miaka 12 ya utawala wa Bwana Benjamin Netanyahu kama waziri mkuu wa taifa hilo. Baada ya muungano huo chini ya utaratibu wa uongozi wa mzunguko, mkuu wa chama cha mrengo wa kulia Naftali Bennett atahudumu kama waziri mkuu kwanza kabla ya kumkabidhi madaraka Yair Lapid. Lakini wachambuzi mbalimbali nchini humo wanasema muungano huo wa upinzani una lengo moja tu linalounganisha la kumtoa Bwana Benjamin Netanyahu, huku malengo mengine wakitofautiana. Mwakilishi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya Enrique Mora, ambaye anaratibu mazungumzo ya kufufua makubaliano ya nyuklia ya Iran, amesema ana matumaini makubwa kwamba makubaliano yanaweza kuafikiwa katika duru ya pili ya mazungumzo yanayotarajiwa kuanza wiki ijayo. Makubaliano ya mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa ya Magharibi yalianza kusuasua pale rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipoondoa Washington kwenye makubaliano hayo mwaka 2018. Hata hivyo, mazungumzo hayo yanalenga kurudisha Marekani katika makubaliano ya nyuklia na kuondoa vikwazo vilivyowekewa taifa la Iran. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amejitokeza katika televisheni ya kitaifa na kutetea namna anavyokabiliana na virusi vya korona nchini humo. Amesema kuwa serikali yake imekuwa na usawa katika kukabiliana na janga hilo na masuala ya ukosefu wa ajira. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Brazil ni taifa la pili duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na janga la COVID-19, huku serikali ya taifa hilo ikilaumiwa kuchelewesha mpango wa chanjo kwa sababu za kisiasa. Katika miji kadhaa ya nchini Brazil, waandamanaji walivunja viungo na kugonganisha baadhi ya vyombo ili kuleta kelele za kupinga sera ya taifa hilo dhidi ya COVID. Maoni ya Rais Bolsonaro yanakuja baada ya maamuzi tata ya taifa hilo kwa wenyeji wa mashindano ya Copa America ya mwaka huu ambapo mataifa ya Argentina na Colombia yaliamua kujitoa kuandaa michuano hiyo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na michezo wanasema uamuzi huu ni muhimu zaidi ukizingatiwa hospitali nyingi nchini humo zinajitahidi ili kukabiliana na wimbi la tatu la mlipuko wa virusi vya korona.
Na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF linahimiza mataifa tajiri zaidi duniani kutoa thuluthi tano ya chanjo zao za COVID-19 kwa mataifa 18 ya Kiafrika ambayo yamekosa vifaa tiba. Watengenezaji wa chanjo dhidi ya korona hawajaweza kutoa msaada unaohitajika kutokana na ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi hivyo nchini India. Hata hivyo, mawaziri wa afya kutoka katika kundi la G7 wanakutana hii leo nchini Uingereza ili kujadili namna ya kuwepo kwa usawa katika usambazaji wa chanjo na kuepuka magonjwa ya mlipuko kwa siku za baadaye. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa kwako na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Lakini pia waweza kufuatilia matangazo haya kupitia CGFM, Kwizera FM na Radio Free Africa nchini Tanzania, wakati Uganda kupitia Nile FM na Star FM nchini Kenya. Upo nami Leonard Mubali. Kama ulivyosikia katika taarifa ya habari ni kwamba vyama vinane vya upinzani nchini Israel vimefikia makubaliano ya pamoja kuunda serikali mpya ya umoja wa kitaifa ambayo moja kwa moja itamaliza utawala wa waziri mkuu wa sasa Benjamin Netanyahu aliyehudumu madarakani kwa miaka 12. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Za mamia ya wananchi katika mji wa Tel Aviv wakisherehekea muungano wa vyama vya upinzani vya siasa. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Centrist Yesh Atid Party, Yair Lapid, alitangaza muungano wa vyama 8 vya upinzani vitakavyounda serikali mpya. Katika utaratibu wa kupeana madaraka kwa mzunguko, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia cha Yamina Party atahudumu kama waziri mkuu, kisha atamwachia madaraka Yair Lapid ifikapo Agosti 27 mwaka 2023. Kura za bunge zitahitajika kabla ya kuapishwa kwa serikali hiyo mpya. Akizungumza kwa njia ya simu na rais, kiongozi wa chama cha Centrist Yesh Atid Party Yair Lapid alimwambia rais wa Israel Reuven Rivlin kwamba wamefikia makubaliano ya kuunda muungano huo na kuongeza, wanaahidi kuwa serikali hii itafanya kazi katika kuhudumia raia wote wa Israel, wale waliopiga kura na wale ambao hawakupiga kura.
Mheshimiwa Rais, ninakupigia simu kukujulisha kwamba nimefanikiwa kuunda serikali na vyama vya Yesh Atid, Yamina, Lavan Ram, New Hope, Meretz pamoja na Labour Party. Wote kwa pamoja waliniandikia na wote kwa pamoja wamesaini makubaliano. Hivyo napiga simu hii kukujulisha kwamba nimefanikiwa kuunda serikali.
Wananchi katika mji wa Tel Aviv wamepokea kwa furaha sana taarifa za muungano wa vyama vya upinzani.
Tonight we are celebrating. It started as a protest to encourage the government of change, and now Lapid has announced that he has a new government.
Leo usiku tunasherehekea kweli. Ilianza kama maandamano ya kuhimiza mabadiliko ya serikali, lakini sasa Lapid ametangaza serikali mpya, hivyo maandamano haya yamegeuka kuwa sherehe.
So this protest turned into a celebration. My fellow, so it's a great celebration.
Hata hivyo, Bwana Netanyahu amesema serikali mpya inayopendekezwa ni udanganyifu wa karne na inahatarisha serikali na watu wote wa Israel.
Naam, ni taarifa yake Esther Luambano. Kwingineko ni kwamba meli ya mizigo iliyobeba kemikali imezama katika pwani ya Sri Lanka na kuzua hofu kutokea kwa janga la kimazingira. Meli hiyo iliyosajiliwa nchini Singapore kwa jina la Express Pearl imeendelea kuungua kwa takribani wiki mbili kabla ya moto huo kuzimwa wiki hii. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Ni sauti ya meli inayoteketea kwa moto. Meli hii inayozama ambayo imepakiza mamia ya tani za mafuta kutoka katika matanki yaliyojaa ambayo yako katika hatari ya kuvuja baharini na kuharibu maisha ya viumbe bahari na fukwe karibu na eneo hilo. Tayari dalili za mafuta kuvuja zimeanza kujitokeza na taarifa za kuonekana kwa samaki waliokufa. Meli za wanamaji wa India na Sri Lanka zinafanya kazi kwa pamoja katika siku kadhaa kujaribu kuzima moto huu na kuzuia meli kuvunjika na kuzama baharini. Lakini hata hivyo, dhoruba kali baharini na pepo za msimu zinakwaza operesheni hiyo inayofanyika nje kidogo ya bandari ya Colombo, Sri Lanka. Msemaji wa kikosi cha wanamaji cha Sri Lanka, Captain Indika Silva, ameiambia BBC kwamba waokoaji wanajaribu kuitoa meli hiyo kutoka katika kina kirefu cha maji ya bahari kabla haijazama ili kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa sumu ambazo zitaingia majini. Amesema iwapo meli hiyo itazama, bidhaa zote hatari zilizopakiwa na vitu vingine vilivyomo ndani ya meli hiyo vitaharibu eneo lote la bahari. Aidha, amesema wapiga mbizi walipaswa kwanza kuchunguza hali hiyo. Tayari madhara yameanza kujitokeza katika baadhi ya maeneo kwa mafuta na aina nyingi za sumu kuonekana. Hatua zinaendelea kuchukuliwa na Wizara ya Uvuvi kuyalinda mazingira yaliyo karibu, huku huduma za uvuvi katika baadhi ya maeneo zikisitishwa. Kazi ya kusafisha fukwe inaonekana kuanza. Tani kadhaa za uchafu wa plastiki zimeonekana pia ufukweni baada ya kusombwa na maji.
Shukran Halima Nyanza. Huu ni mwaka wa pili katika mfululizo wa siku ya kuwakumbuka mashahidi wanamgongo nchini Uganda waliouawa na mfalme wa Buganda kutokana na imani zao za kidini zinazosherehekewa katika kipindi hiki cha janga la COVID-19 corona. Mwaka jana hakukuwa na waumini wowote katika sehemu hiyo ya mashahidi wanamgongo kutokana na janga la corona, lakini mwaka huu angalau wameruhusiwa watu wasiozidi 200 kwenye sehemu ambayo huchukua zaidi ya watu milioni 2. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwaya ya Diocese ya Masaka ambayo ndio inaongoza siku ya kuwakumbuka mashahidi wa Uganda inayoadhimisha kila mwaka tarehe 3 mwezi wa Juni. Ibada ya kuwakumbuka mashahidi wa Uganda inafanyika katika sehemu ya Namugongo walikouawa mashahidi hao 45, ikiwa 33 ni Anglikana na 22 ni Roman Catholic, kwa kukaidi mfalme wa Buganda kuwakataza kuamini dini zao. Sherehe za mwaka huu ni tofauti na miaka iliyopita nyuma. Sehemu ya Namugongo ilikuwa ikijaa watu milioni 2 kutoka sehemu mbalimbali duniani, wengine waumini kutoka mataifa jirani wakitembea kutoka katika mataifa yao kwa miguu kuja Namugongo kwa ibada ya Ija, kama anavyoelezea Padre Vincent Rubega.
Kila mwaka tunaanza sherehe ya Uganda Martyrs on the 25th ya mahujaji wamesha kufika hapa. Mwaka uliopita we had 3.9 million pilgrims. Na wakati wanafika hapa wanakuja kusali. Sasa wakati tunaona pilgrim ameshafika tunaanza kusali. Prayers zinaitwa novena za siku 9. Mwaka huu tulikuwa nazo, lakini hatuna mtu yoyote alikuwa kwenye saa huu.
Diocese ya Masaka ndiyo inaongoza ibada ya siku ya leo. Sister Rose Gisare anaelezea utayari wa siku ya leo licha ya changamoto ya janga la COVID-19. Watu wasiozidi 200 ndiyo wanaruhusiwa.
Sisi kama wana Masaka tumejiandaa, tuko tayari kuchukua misa kwa sababu ya imani ya watakatifu wetu. Watu kutoka nje ya Uganda hawatakuwepo kwa sababu ya COVID-19. Sasa hata sisi kutoka Masaka Diocese tuko wachache tu. Imani ilianzia Masaka Diocese.
Siku ya tarehe 3 Juni kila mwaka ni siku ya kuwakumbuka mashahidi wa Namugongo, na sehemu hii ya Namugongo inakuwa imesheheni wafanyabiashara, watu mbalimbali wakija kufanya biashara kutokana na idadi kubwa ya watu kutoka mataifa mbalimbali Afrika na nje ya Afrika kuja kwenye ibada ya Ija. Lakini wafanyabiashara kwa miaka miwili sasa wanakodoa macho.
Ni Isaac Mumena, na moja kwa moja hapa Omar Mkambara, puliza kipyenga, twende uwanjani.
Naam, na moja kwa moja nianzie na taarifa kutoka pale nchini England ambako zinasema meneja wa zamani wa klabu ya soka ya Chelsea pamoja na Inter Milan Antonio Conte anatajwa kuona atakuwa meneja mpya wa klabu ya soka ya Spurs ambayo kwa sasa bado haijakuwa na mwalimu wa kuweza kuinoa klabu hiyo tangu alipoondolewa Jose Mourinho msimu uliopita. Taarifa zinaeleza kwamba Conte amekwisha kufikia makubaliano ya awali na Spurs ya kuweza kujiunga timu hiyo, lakini taarifa za awali zinasema wiki iliyopita bosi wa zamani wa klabu hiyo pia Mauricio Pochettino aliweza kuzungumza nao, lakini PSG wameendelea na msimamo wao kutaka kumbakisha kuendelea kuwafundisha miamba hao wa soka wa nchini Ufaransa. Lakini taarifa nyingine ni kwamba beki wa kulia wa timu ya taifa ya England Trent Alexander-Arnold TAA atasubiri kwa masaa 24 yajao au mpaka 48 ili kuweza kujua hatma yake kama atakwenda kushiriki michuano ya Euro mwaka huu baada ya kuumia hapo jana kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Australia. Katika mchezo ambao timu ya taifa ya England waliweza kushinda kwa goli 1-0. Kocha wa timu ya taifa ya England anasema kwa sasa watasubiri kuweza kujua kama mchezaji huyo atakwenda kwenye michuano hiyo ijayo. Lakini kwenye tennis ni kwamba Serena Williams amefanikiwa kwenda kwenye raundi ya tatu ya michuano ya wazi ya Ufaransa baada ya kumshinda Mia Hela kwa seti 3. Lakini kwa upande pia wanaume Daniil Medvedev pia akifanikiwa kutinga kwenye seti ya tatu baada ya kumfunga Mwamerika Tom Paul. Na haraka haraka kwenye NBA zile playoff ni kwamba Philadelphia 76ers walikuwa wanacheza na Washington Wizards, huku Philadelphia wakishinda na Atlanta Hawks pia akimchapa New York Knicks katika mechi ambazo zimekwisha kumalizika na mechi nyingine mbili zikiwa inaendelea hivi sasa. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi Mubali.
Asante Omar Mkambara.